Sasa bwana, leo tunarejea tena hapa hapa kila siku katika channel yenu pendwa ya Bigambo TV, na leo bwana, mimi nimekuletea story chache kuhusiana na meli ya MV Titanic iliyozama mwaka 1912. Lakini leo bwana, mimi nitakuletea mambo mengi sana usiyoyafahamu au maajabu ya kutisha ya sehemu iliyozama meli ya Titanic. Kwa hivyo bwana, endelea kuwa na mimi uweze kupata story full kuhusiana na meli ya Titanic. Mimi ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi uweze kupata mambo kede kede. Aise bwana, tunarejea tena hapa kila siku ambapo nimekuambia kwamba leo bwana tutaenda kuzungumzia bwana maajabu ya kutisha ya sehemu iliyozama meli ya Titanic. Kwa hivyo bwana, tunataka tuangalie kwa undani zaidi. Aise, kuna maajabu na mambo mengi sana na siri kubwa sana usizozifahamu kuhusiana na meli ya Titanic au ile sehemu ambapo meli ya Titanic bwana ilizama. Kaskazini mwa bahari ya Atlantic saa 8 na dakika 18, vilio na sauti za huzuni kutoka kwa abiria wa meli ya Titanic bwana viliunguruma ndani ya bahari, na sauti ilisikika ya nahodha wa meli ya Titanic, yani Captain Smith, ilitosha kumaanisha kwamba kifo kimewadia. Captain Smith aliongea kauli moja tu kwa watu waliokuwa wakiongoza nao, yani crew ya watu wake pale, na kuambia kwamba now it's every man for himself. Yani baada ya kusema maneno hayo bwana, hakuonekana tena hadi leo na mwili wake haukuwahi kupatikana. Meli ya Titanic bwana ilizama mnamo mwaka 1912 katika bahari ya Atlantic majira ya saa 8 na dakika 18 ikitokea Southampton kuelekea nchini Marekani. Lakini bwana, meli hii bwana ilipoteza uhai zaidi ya watu 1500. Aisee bwana, ni watu wengi sana. Lakini pia meli hii bwana iliandika historia kubwa sana kwa kuwa ilikuwa ni meli ambapo ilikuwa ina kila kitu, yani kila kitu ambacho unakifahamu bwana katika meli ya Titanic bwana ilikuwepo kwa ukubwa, mita za mraba. Kwa hivyo ilikuwa ni meli kubwa sana. Unaambiwa kwamba ni kama viwanja vya mpira vitano hivi. Sasa unaweza kuona kwamba viwanja vya mpira vitano, kuweza kuona kwamba meli hii bwana ilikuwa ni kubwa sana. Sasa twende kuangalia hatari na maajabu yaliyopo mahali ya meli ya Titanic ilipozama. Unaambiwa bwana, meli ya Titanic ilipozama bwana, inasemekana kuwa kuna kina kirefu sana kufikia chini ya sakafu ya bahari, ambapo unaambiwa meli hii bwana ilipozama, unaambiwa urefu wake ni sawasawa na futi 12,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kina kirefu sana cha bahari ambapo inapatikana sehemu hiyo. Lakini unaambiwa kwamba sehemu ya meli ya Titanic ilipozama, unaambiwa kuna giza zito sana. Yani inasemekana hata ukienda na taa za kisayansi zinamulika kwa shida na kumulika kwa umbali mdogo sana. Na unaambiwa giza la pale bwana ni la milele, kwa kuwa inasemekana mwanga wa juu wa uso wa dunia ni ngumu sana kupenya hadi huko chini ya sakafu ya bahari. Mwanasayansi mmoja na mzamiaji kutoka Ufaransa ambaye alikuwa anaitwa Paul Henry aliwahi kusema hivi: ukiwa kwenye kina kirefu sana cha maji unakuwa umekufa kabla ya kugundua tatizo. Paul Henry ni mmoja waliokufa juzi siku chache zilizopita katika submarine iliyokuwa imebeba watu watano ikiwemo na pamoja na bilionea yule na watoto wake, ambapo walikuwa wameenda katika safari yao ya kuitembelea meli ya Titanic kule chini ya sakafu, ambapo submarine yao bwana ilipotea na mpaka leo hawajapatikana. Lakini pia unaambiwa kwamba bwana Paul Henry huyo bwana mwanasayansi huyo bwana aliwahi kwenda huko chini ya maji na kuichunguza meli ya Titanic mara 35, lakini bwana safari hii bwana hakubahatika kurudi. Kwa hiyo bwana ni kitu cha huzuni sana. Lakini pia unaambiwa meli ya Titanic ilipozama inasemekana kuwa na mgandamizo mkubwa sana wa pressure ya maji, yani ambapo inasemekana kwamba kitu ambacho ni hatari katika kufanya uchunguzi. Hata wanasayansi wanasema kwamba ni vigumu sana kufanya uchunguzi katika sehemu ile ya meli ya Titanic ilipozama. Lakini unaambiwa inasemekana pia sehemu hiyo bwana kuna tope nyingi sana kiasi kwamba utakapoenda huko na ukatua katika ile tope, ile sakafu ya bahari, kuna tope nyingi sana pale. Kwa hiyo ukienda pale unaweza ukazama zaidi au ile tope lile likakumeza zaidi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni hatari na usiweze kurudi tena au kupatikana. Lakini pia wanasayansi wanasema ukienda kufanya tafiti kule kwa chombo cha submarine unaweza kugota katika mabaki ya meli ya Titanic na usionekane tena. Lakini pia wanasema kwamba sehemu hiyo bwana inahusishwa kuwa na maajabu mengine ya kutisha, yani lugha nyingine ya Kiswahili wanasema ni mauzauza, kutokana na sehemu hizo za bahari ya Atlantic kufanya ajali nyingi sana katika dunia hii. Inasemekana kwamba sehemu ile ambayo meli ya Titanic ambapo ilizama Inasemekana kwamba kuna hatari kubwa sana, hata wanasayansi mara nyingi ambao wameenda kule kuna changamoto nyingi sana ambazo wanakutana nazo katika safari zao mpaka kufikia ile meli chini ya maji. Kwa wanasema kuna hatari kubwa sana, hata watu wanakoenda huko bwana inatakiwa wawe na tahadhari kubwa, kuna kurudi au kutokurudi. Jamani, sikieni bahari bwana, bahari sio kitu cha kuchezea. Lakini mwisho unapoenda kule kutembelea au kufanya utafiti katika meli ya MV Titanic ilipozama pale, unaambiwa waga kuna barua una sign. Hata waliofariki juzi watu watano, una sign kwamba unaweza kurudi au usirudi. Ila maana tatizo likikupata kule isije likaleta tena changamoto huku katika kampuni hiyo ambayo wewe umesafiria. Kwa hata hawa bwana walioenda na submarine na kupata majanga huko na mpaka leo hawajaonekana, unaambiwa wa resign. Aise bwana, haya ni machache ambayo nimekuletea leo kuhusiana na meli ya MV Titanic, lakini pia maajabu yaliyopo chini ya bahari ya sakafu ambapo meli ya Titanic bwana ilipozama. Mimi ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi, nitakuletea habari moto moto na nyingine usizozifahamu kuhusu meli ya Titanic. Asanteni sana.